E bwana, bonge la stori ili hapa linaanza magetoni. Tunamuona mshikaji akiwa anasoma, lakini binti amelala kitandani. Inaitwa BFF, ni sehemu ya kwanza kabisa, yaani kwa maana ndio kwanza tunaanza. Tunamuona mshikaji kama vile kuna dalili fulani za kumtamani huyu binti ambaye amelala hapa. Sasa hatujui ni mke wake ama la. Mshikaji anasogea alipo binti, binti akiwa kwenye usingizi mzito, lakini mshikaji tunamwona kama na jambo lake anataka kuifanya kwa siri hivi. Ndipo alikuwa na seti nguo yake vizuri, ni siri kama vile anataka kuivua. Mshikaji alimsogelea binti taratibu na kuanza kumgusa baadhi ya mwili wake, lakini binti alishtuka na kukaa kitako. Baada ya kuona kutokuelewa kinachoendelea, binti ilibidi amuulize mshikaji.
Vipi, mbona umenishtua?
Mshikaji baada ya kuulizwa akajifanya kama aelewe nini kinachoendelea, lakini mshikaji alikaa kimya na kumwangalia tu binti huku kwa ishara fulani hivi kama kuna kitu anakitamani kwa binti huyu, na kuanza kumsogelea taratibu na kuanza kumgusa katika bega lake, lakini binti alionyesha kwamba hapendezi na hichi kinachoendelea.
Mbona sikuelewi Ngilini?
Kipi usichokielewa hapa? Ina maana soma hujui, hata picha pia ulioni.
E bwana, hii ni sehemu ya kwanza. Usiache kufuatilia mwendelezo, yani bumper to bumper. Cha msingi weka komenti yako, lakini pia usiache kutufollow, share kwa marafiki zako mbalimbali. E bwana, ile story letu linaendelea na hapa ndipo ndo kwanza limeanza, na kama unahitaji kutazama full movie, basi njoo kwenye ukurasa wetu wa YouTube, andika Ngilini OG.